Habari za muda huu?
Salama tu, mzima afya.
Yanga sasa hivi tukitaka kuwasalimia tuwasalimieje?
Yanga bingwa afa sema shikamoo hivi unapiga magoti.
Au sio? Okay, baada ya sherehe nyingi tumeshuhudia hivi sasa leo kuna breaking news ambayo imetoka na imekuwa taharuki kwa watu wengi. Taarifa ya mwalimu Miloud Hamdi kutimkia kwenye klabu ya Ismailia pale nchini Misri. Pia taarifa iliyopo, baadhi ya wachezaji mbalimbali ya klabu ya Young Africans tunashuhudia wale maplayer akiwemo Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Dickson Job, mkataba wao umefikia tamati, swala ambalo limeweka wananchi kwenye hali ya pressure, ikiwa wekundu wa Msimbazi wako kwenye kuboresha kikosi, amuoni ya kwamba wanaweza wakawanyapenya pia ili kuboresha kikosi chao kuelekea katika msimu unaofuatia. Tunakusikiliza, Mike iko kwako mwalimu.
Kwanza tunazungumza kuhusu kocha. Tuliwaambia hapa Yanga ni icon ya mpira wa Afrika. Makocha wengi wakubwa lazima upitie kwenye klabu ya Yanga. Aliondoka Nabi, kuna Yanga ubora anacheza fainali ya kombe ya shirikisho barani Afrika, anatawala mpira wa Tanzania, anachukua vikombe vitatu. Nabi kuna ubora wake, wakatuomba ndugu zetu FC Rabat tuwasaidie ili akacheze timu yao. Nabi anatoka Yanga Sports Club anaenda FC Rabat. Aliondoka kuna mtu anaitwa Gamondi. Gamondi aliondoka akaenda kuna timu inaitwa Ittihad. Baada ya Gamondi kusababisha Yanga kucheza robo finali kabingwa barani Afrika na kuchukua vikombe vitatu. Lakini vile vile akaja Ramovic, German Machine.
German machine.
Yes, Abizadi ametuomba wa Algeria tuwasaidie, ameondoka. Kwa unapata picha kuwa na leo unamuona Amir Miloud ambaye amekuwa kwenye klabu ya Yanga ameenda Al Masry. Unapata picha kuwa Yanga imekuwa ni tanuru la kuwatengeneza makocha na kwenda kupata mafanikio sehemu mbalimbali. Na kila kocha anayekuja kwa sababu anaamini klabu ya Yanga ina wachezaji bora, inamtengenezea daraja na CV ambao duniani wanaanza kuuana. Kwa jambo la kwanza, kuondoka kwa kocha manake ni ubora wa klabu ya Yanga na makocha wao nimekuambia ameondoka, lakini ubora wa klabu ya Yanga umebaki pale pale na heshima yake katika mpira katika nchi na Afrika kwa ujumla imebaki pale pale. Lakini jambo la pili umezungumza kuhusu Pacome Zouzoua, wakina Max Nzengeli, akina Dickson Job, wakina Shoa Boy, akina Chama, wachezaji wao kina Mkude.
Dickson Job, Chama, Mkude.
Na hili lazima tuambie wana Yanga. Tupo katika kilele cha furaha. Furaha hii ambayo imeletwa na wachezaji hawa, lakini wachezaji hawa mkataba wao umefika mwisho. Ni nini tufanye wana Yanga ili kuwafanya wachezaji wabaki katika timu ya klabu hii na nembo ya klabu hii? Jambo la kwanza, mashabiki wa klabu hii na wanachama klabu hii tunadaiwa fedha za msimu tarehe 1 mwezi wa 7 ndio umeanza mwaka wa fedha wa klabu ya Yanga na mwaka wa fedha serikali. Kwa shabiki wote mwanachama klabu ya Yanga anapaswa alipe shilingi 24 ya ada hii tumbakishe Pacome Zouzoua. Ni kama mwaka jana kipindi ambayo iko kuwepo Stefano Aziz Ki alikuwa anahitajika kuondoka Wydad Casablanca na timu nyingine na Mamelodi. Tulichokifanya ni kimoja. Stefano Aziz Ki kaambia utabaki kwa sababu gani? Mashabiki wa klabu ya Yanga walipia ada zao na wakajisajili kidigitali. Zile fedha ambazo zilipata zikambakisha Stefano Aziz Ki. Sasa tuna mitihani wachezaji watano, wachezaji wa daraja A barani Afrika wanahitaji kubaki. Tufanye nini? Ushauri ni huo tu, ni mmoja. Yeyote mwanachama klabu hii kama hajapata uchungu kusikia Pacome anaondoka, Max anaondoka, Dickson Job anaondoka, Chama anaondoka, kama hajasikia uchungu, tafsiri yake maana yake wewe sio mwana Yanga. Mwana Yanga wa kweli lazima asikie uchungu, maana yake alipie kadi yake ya wanachama. Mwana Yanga wa kweli atajisikia uchungu, maana yake ataenda kujisajili kidigitali ili kuchangia tofali lake liweze kujenga ujenzi bora zaidi wa klabu yetu. Hii furaha ambayo tunayo sisi ni furaha kuna mashabiki wa klabu hii wamelipa ada zao msimu uliopita, wamejisajili kidigitali. Kama hujajisajili ni muda mwafaka kujisajili ili klabu ipate mapato, na kulingana bajeti ya mwaka huu almost karibia bilioni 35 bajeti inaongezeka. Kwa maana yake bilioni 10.7 ambao ni maongezeko kulinganisha na mwaka jana. Kwa sababu moja ya usajili, kijambo la pili tunaanza na ujenzi wa klabu yetu. Kwa tunahitaji fedha za kila mwanachama na kila shabiki. Mpenda maendeleo wetu wa klabu ya Yanga ni lazima awe na kadi ya mwanachama.
Hapo ni lazima muingie kwenye vinyang'anyio vya wachezaji hao kwa sababu wameshamaliza mkataba na baadhi ya wachezaji hao akiwemo Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua waliwahi kuhusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba kwenye tetesi za kwamba wanahitajika, na inavyosemekana mmoja alitumiwa ofa kabisa, sema Young Africans wakambakia, lakini hivi sasa tunavyozungumza wako kwenye kujenga timu, wanahitaji wachezaji waliokuwa bora na wachezaji hao hivi sasa wamemaliza mkataba. Ninyi kama Young Africans hamchukui tahadhari zozote licha ya kuhamasisha mashabiki wanachama waweze kulipia kadi zao, lakini hamjatazama upande wa pili, labda kuna ofa inaweza ikadumbukia ikawaridhisha zaidi Ikapelekea wao kujiunga ndani ya klabu hiyo.
Kwanza mchezaji anakuwa na malengo. Wachezaji wengi duniani hawaangaliagi fedha, wanaangaliaga malengo. Hauwezi kaenda kuna timu ambayo mpaka mwisho wa msimu hauna medali. Huyo mchezaji mkubwa hawezi kwenda kuna hiyo klabu. Hiyo jambo la
Kuna timu ambayo haijavaa medali msimu huu.
yaani tunazungumza kikombe, medali, hata Ndondo Cup anatoa. Au mwisho wa msimu timu haina kikombe. Mchezaji mkubwa hayuko namna hiyo. Mchezaji yupo kutengeneza CV yake. Na CV yake lazima angalie timu ambayo inaweza kumtengeneza CV. Kwa Afrika, Tanzania tuko wawili, sisi na National peke yake. Yaani kwa Afrika tuko wawili, sisi na National. Kwa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati tuko peke yetu. Kwa mchezaji inawezekana akatoka Yanga lakini hawezi kwenda hapo. Kama Stefano Aziz Ki anatoka Yanga anaenda Wydad. Inawezekana mtu kama Maela anatoka Yanga anaenda Pyramid. Inawezekana akatoka Yanga akaenda timu ambayo mwisho wa msimu haina malengo.
Maongezi yako yanalenga moja kwa moja ya kwamba wana Simba wafute wazo la kusema Pacome Zouzoua aiza Maxi Mpia Nzengeli atatua kwenye viunga vya Msimbazi. Si ndio na maana hiyo mwalimu?
Timu maskini kama Simba haina uwezo kumsajili mtu kama Pacome wala Max Nzengeli.
Mwalimu, maneno yanaishi.
Narudia tena, timu maskini kama Simba, timu maskini ambao hajalipa mshahara miezi mitatu, wachezaji wa Dyson fees zaidi ya miaka miwili, timu haina kambi, timu haina ofisi, timu kuna kikao watu wanalishana karanga baada ya kuweka pizza na vyakula vyenye hadhi. Timu kama jana mpaka leo natumia Tecno kwa ajili ya kupiga picha. Timu design kama ndio ni Tecno, mtu anapiga picha kwa Tecno huku kwa ungua huku sawa. Hiyo haiwezi kaa kamera kama yako wewe. Timu design kama hiyo haina uwezo wa kumiliki Pacome, wala haina uwezo wa kumiliki Dickson Job, wala haina uwezo kumiliki Max Nzengeli, kwa sababu hao wachezaji daraja lao ni kubwa na hii ni timu ni ndogo. Hiyo la kwanza. Lakini kubwa kuliko yote umezungumza, sisi wala tuhofii. Sisi nimekwambia sisi ni sasa kama ni papa. Unajua kitu kimoja nitakuelewe. Katika baharini papa sifa yake kubwa kula visamaki vidogo vidogo. Ukizungumza katika Africa National, kazi yake anaangalia timu gani ya Afrika wenye mchezaji mzuri anamchukua. Ulaya anazungumza Real Madrid, wanaangalia mchezaji gani bora wanamchukua, wanaenda kuna timu yake. Sifa ya papa ni lazima ale visamaki vidogo vidogo. Yanga ni papa wa Afrika. Ukiwa ni papa, yani papa, sisi kazi yetu tunaenda Azam, kuna nani? Kuna Dube tunanyang'anya tunaleta. Simba kuna nani? Kuna Chama tunanyang'anya tunaleta. Simba kuna nani? Kuna Mkude tunanyang'anya tunaleta. Wao hawawezi kufanya hivyo kwa sababu hawana sifa hiyo. Yaani Yanga ni sawa sana limamba. Unajua mamba alikuwa ndani ya bahari, ndio Yanga katika kuna kipindi cha usajili. Yaani sifa kubwa ya mamba akiwa ndani ya bahari, hata kama simba, hata kama chui linaweza kuchukua kwenda ndani ya bahari, anakufanya anachokitaka. Kwenye usajili Yanga ni zaidi ya mamba.
Mwalimu, kabla hatujakwenda mbali, bodi ya wakurugenzi imekutana na bodi ya washauri ya Simba Sports kwa ajili ya kudiskasi na kutoa tathmini juu ya kilichotokea msimu uliopita ili kurekebisha kuelekea katika msimu ambao unafuatia. Unadhani ya kwamba watakuja na surprise gani kuelekea katika kipindi cha usajili ili kuhakikisha kwamba wanakuwa imara na wanaondokana na aibu hizi ambazo wamezipata katika msimu uliokuja, hususa namna mlivyowadhihaki?
Kwanza, jambo la kwanza katika jana uliona mwenyekiti wa usajili wa klabu ile Aviola FC bonge la dada.
Mwenyekiti,
Yaani ile timu ile ya bonge la dada, jana ulimuona yule ambaye ni kiongozi wa usajili kwenye klabu ile hakuwepo. Unaelewa? Kwa mashabiki wa bonge la dada Aviola, lazima muelewe. Lazima muelewe kuwa ambaye anasababisha timu yenu kuwa mbovu ni Mohamed, kwa sababu Mohamed ndo amesajili msimu huu wachezaji wote.
Watu wanamtupia Mangungu.
Sikiliza, Mangungu unamtupiaje? Jana Mangungu yuko mbele anakula karanga na korosho, wanapigana vibao pamoja na Mohamed.
Mwalimu, makofi hayo.
Aso mimi wapigana makofi na Mohamed yuko mbele katika item yuko mbele. Ndugu yangu Mangungu, Murtaza Mangungu, si unanielewa? Kwa hao wapumbavu pekee ndio watasema Mangungu ndio alichokifanya, lakini alichokifanya tajiri amesajili yeye, amepa mshahara yeye. Lakini jana ambaye alikuwa ni kamati ya usajili ambaye anaongoza hakuwepo. Mangungu akanauliza, mimi napewa lawama, lakini anayosajili kuna mwenyekiti ambaye kuna sajili, mbona yupo kwenye kikao?
Swali la msingi mwalimu, nikiacha kukuuliza nitakuwa nimewakosea mashabiki kwa maana ya kwamba wana Simba walisema nije niulize swali hili takapokutana na mwana Yanga yoyote ambaye atazungumza kuhusiana na Mangungu. Wanasema ya kwamba wao wanalingania aweze kutoka kwenye ngazi za mamlaka, ila wana Yanga timu haiwahusu. Wanasema Mangungu ndio kiongozi bora. Wanataka kusikia kwa nini mnamzungumzia Mangungu ikiwa wao wanalingania aweze kupisha na wamemwona hafai.
Jambo la kwanza natakiwa uelewe, Vilabu vyote vya Afrika mwenyekiti wao ni nani?
Engineer S.
Engineer Hersi anatoka kwenye klabu gani?
Young Africans.
Kwa vilabu vyote vikiwa na migogoro, anayepaswa kutoa sauti ni nani?
Engineer S.
Ambao ni rais wa klabu gani?
Ya Young Africans.
Kwa maana yake sisi Yanga, maana yake tunaona kuna migogoro, kuna vilabu vidogo. Sisi ni kazi yetu ni kutatua migogoro.
Kwa ninyi mmetumwa.
So tumetumwa, ndio kazi yetu. Yaani unamwona Mo na Mangungu wanaenda kwenye mkutano, wanamsikiliza engineer sababu ndio bosi wao. Sisi maana yake engineer ni rais wetu. Sisi maana yake kama Yanga katika mpira wa Afrika, maana yake Yanga ndio mwenyekiti wa mpira. Hivi vilabu vingine vya Simba si nani ni wajumbe. Kwa sisi kazi yetu ni kusolve migogoro ndani ya klabu yao. Ndio maana tukakuuliza Mangungu anaingiaje kama mtu aliyesajili ni Mo Dewji, kama mtu amelipa mshahara ni Mo Dewji, kama mtu anaweka kambi ni Mo Dewji, timu ikifanya vizuri ni Mo Dewji. Mangungu anaingiaje?
Hilo swali unawauliza sasa.
Na kuuliza wewe ambao umekutuma. Yaani tuone ubaya wa Mangungu. Hii tumuone Mangungu hana haki.
Kwa sababu wanasema wao ndio wamemchagua yeye.
Sikiliza, sasa kama umemchagua mtu anaenda kwenye kikao ni kama ni mjumbe, na mtu ambaye hujamchagua anakuwa kama mwenyekiti wa bodi ya ligi. Nani mwenye nguvu?
Wao wanauliza kwa nini hasemi sasa?
Sikiliza.
Kwa nini hasemi?
Hiyo inajulikana, ashasema. Kazi ya Mangungu ni tatu: kufungua vikao, kufungua kikao, kufunga kikao na kwenye kikao kupiga makofi.
Basi
Anayezungumza ni mmoja tu, Mohamed peke yake. Hiyo ni kuna katiba yao, na katiba yao imempa Mohamed 51%, wanachama 49%, 51, 49, nani mwenye nguvu?
mwenye 51.
Sasa ndio bosi wao ndio huyo, kwani wasiseme? Ndio huyo anapanga kila kitu. Mama alitoa dege lake lile kwenda Afrika Kusini. Unajua kwanza kuposti ni nani? Kaposti Mohamed, Simba akakopi pa, kwa sababu Mohamed ndo nasia ndo bosi. Kwa nini Mangungu hakuposti? Kwa sikiliza.
Wao wanasema kwa nini hasemi sasa?
Wanashasema na katiba yao ndo ilivyo. Unasemaje katiba inazungumza? Mangungu asemaje katiba yao ndo inazungumza hivyo? Mangungu asemaje? Kwani unakwenda ni Mangungu? Akija jambo la pili wewe elewe nguvu ya Mangungu na nguvu ya Mohamed. Wana Simba wote walikuwa hamtaki Mangungu. Sio kama unaelewa. Yule mwanasheria nani Emmanuel Kanani Kaula sio Kalua sio ndio alikuwa anamtaka wana Simba. Uchaguzi umeanza kufanyika saa 4 asubuhi ya leo. Kaja kutangazwa Mangungu saa 2 asubuhi kesho yake. Waandishi wa habari hawajaruhusiwa, watu hamna ile ripoti, wakamtoa tu Mangungu na bahasha mwenyekiti Mangungu. Umeelewa? Kama wa kwanza kupinga hao na chama wangepinga kwenye mkutano mkuu, uchaguzi wa halali uoneshwe, kura zihesabiwe, waandishi walikatazwa. Kwa mfumo wa Simba unamtaka mwenyekiti Mangungu. Kama angekuwa mtaki manake Mangungu angeondolewa kwenye uchaguzi mkuu. Nyie si mlikaa kimya, hamkuwepo kwenye Chapesa.
Tulikaa kimya.
Na matukio mkakaa kimya. Sisi ambao tuko nje, watu wanarekodi, tuanza kuposti. Kwa nini Simba wa uchaguzi gizani? Kwa nini uchaguzi umeenda? Wanachama nyao wale, sikiza.
Mbona watokea puani sasa uchaguzi?
Ndio kweli. Wanachama wenyewe ukiangalia mkutano wao wa tarehe 6 Oktoba mwaka 2024 ya siku ya Jumapili, wanachama kwa 740. Yaani kura 740 imeanza kuhesabiwa saa 4 asubuhi mpaka saa 2 asubuhi kesho yake na watangazwa Mangungu.